Sifa kwa Mungu wetu aliye juu. Katika siku leo tunaingia tena katika maandiko kuangalia sifa za watumishi wa Mungu wa uongo. Na ukisoma Mathayo 24 mstari wa 24 inaonyesha kuwa ni kweli wapo wengi watumishi wa Mungu wa uongo. Na lengo kuu la hao watumishi wa uongo ni kuwapoteza wateule, kuwapoteza Wakristo. Na kwenye hawa watumishi wa Mungu wa uongo unaweza ukasema kuwa wamegawanyika makundi mawili. Moja, waliowekwa na shetani kwa ajili ya kuwapoteza Wakristo, na mbili ni ambao wamejiweka wenyewe kwa ajili ya kujipatia kipato. Na hao wote wana madhara makubwa sana kwa Mkristo, kwa sababu yule ambaye aliyewekwa kwa ajili ya kukupoteza lazima atakupoteza, na yule aliyewekwa kwa ajili ya kipato lazima atakuangamiza. Yamkini unazifahamu sifa nyingi za watumishi wa Mungu wa uongo, lakini leo nitazitaja kulingana na maandiko. Tuanze kwa kuangalia hiyo Mathayo 24 mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sifa hii inaonyesha kuwa watumishi wa Mungu wa uongo hupenda kutoa ishara na miujiza mingi sana kuliko kuhubiri neno la Mungu na kukemea uovu. Maana yake wenyewe wakitoa zile ishara zao na miujiza yao itawafanya watu wengi wawaamini, na watu wakishawaamini, kwa kuwa lengo lao ni kuwapoteza, kamwe hawakemei dhambi. Ishara na miujiza inabidi itumike kuwaita watu kwa Mungu na kuwabadilisha watu, lakini hawa watumishi wa Mungu wa uongo hutumia kuwakusanya watu na kuwapoteza. Na sifa nyingine kubwa ni hii. Mathayo 7 mstari wa 16, Biblia inasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Kupitia Yesu tumemwona Mungu. Kupitia Petro tumemwona Yesu. Na kupitia waumini wa huyu mchungaji au huyu nabii utamwona huyo nabii. Kupitia waumini au wafuasi wa huyo nabii au huyo mchungaji utamwona nabii au mchungaji. Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao. Sifa ingine ni maneno yao. Mara nyingi wataishia kunukuu vifungu vya kutia moyo, vya kutia nguvu, vya uponyaji na kuacha vya kukemea dhambi.